Kumbukumbu za Uingereza zinamtaja Malkia Elizabeth wa pili kama mtawala aliyeongoza taifa lililounganisha visiwa mbalimbali kwa muda mrefu zaidi ikilinganishwa na watangulizi wake wa awali. Kiongozi huyo wa kimila amefariki dunia jana Alhamis Septemba 8, 2022 akiwa na umri wa miaka 96, huku akishikilia rekodi ya kuliongoza taifa hilo kwa muda mrefu zaidi, muda wa miongo 7. Elizabeth alianza kuliongoza taifa hilo akiwa na umri wa miaka 25 tu mwaka 1952. Utawala wake wa muda mrefu ulipitia changamoto mbalimbali ambazo mara kadhaa zilisababishwa na mabadiliko ya dunia ambayo ililazimu Uingereza kutoka kwenye utawala wa kifalme uliojikita haswa kwenye masuala ya kivita hadi kuwa taifa la kisasa la kitamaduni ambalo liliheshimu uongozi wa kimila, lakini maamuzi mengi yakakabidhiwa mikononi mwa waziri mkuu ambaye alitokana na vyama vya siasa. Mwananchi, tumekuandalia kumbukumbu za picha na nyakati tofauti ambazo Malkia Elizabeth alizipitia kabla na baada ya wadhifa huo mkubwa wa uongozi nchini humo. Malkia Elizabeth aliyezaliwa Aprili 21 mwaka 1926 akiwa amebebwa na mama yake Elizabeth na baba yake Mfalme George wa sita. Malkia Elizabeth alipokuwa na miaka 14 upande wa kulia akiwa na dada yake kwa ajili ya matangazo ya redio Oktoba 13, 1940. Hiyo ni Novemba 20, 1947, Malkia Elizabeth alipofunga ndoa na mwanamfalme Philip aliyekuwa luteni kwenye jeshi la wanamaji la Uingereza, ambaye alikuwa amezaliwa katika familia ya kifalme ya Ugiriki na Denmark. Alimuoa baada ya kukana uraia wake wa awali na kuwa raia wa Uingereza. Malkia Elizabeth wa pili akiwa kwenye ufunguzi wa bunge la Uingereza April 1966. Malkia Elizabeth wa pili akiwa na mtoto wake Prince Charles mwaka 1969. Charles ndiye anayefuata kuwa kiongozi wa kimila wa taifa hilo, mfalme. Malkia akimkaribisha Boris Johnson katika kasri la Buckingham ambako alimwalika rasmi baada ya kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Julai 2019. Johnson alishinda kinyang'anyiro hicho kwa tiketi ya chama cha The Conservatives cha Uingereza na kuchukua nafasi ya Theresa May aliyejiuzuru. Hapo Malkia akiwa amekaa peke yake kwenye mazishi ya mumewe April 2021. Mazishi hayo yalihudhuriwa na watu 30 tu kutokana na vizuizi vya Uviko 19. Na hizo ni baadhi ya picha zenye historia mbalimbali zinazomuhusu Malkia Elizabeth. Mimi ni Mbunda BM, hii ni Mwananchi Digital.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.